Kwamba hakuna itikadi hata moja ambayo inawaziwia wafuasi wake kuwa na uhuru wa kujieleza, methali tu hawajavuka mipaka na kuvunja kanuni za nchi, basi na sisi tumekuwa tukifanya hivyo kwa waumini wetu. Lakini siri kubwa ya haya ambayo tunayoyaona leo katika mabadiliko ya kimaendeleo ndani ya taifa letu, tunapaswa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiyo kinara wa kwanza kuhakikisha kwamba anasimamia misingi ya uhuru, amani na usalama wa nchi yetu. Ndiyo maana leo tunaona nchi yetu imebadilika katika hatua za kimaendeleo, na kila mmoja anaona ramani ya taifa letu wapi inakokwenda, na ndiyo maana kwa muhimili huo huo leo tumeweza kukusanyika mahala hapa na tukaweza kufanya mambo yetu kwa uhuru na amani bila kubughudhiwa na mtu yoyote. Ni jambo la kumshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu aendelee kutupa amani tulionayo, lakini pia ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunalinda mihimili ya dini za wengine, mihimili ya itikadi za wengine, kuiheshimu, pia kuheshimu utu wa binadamu bila kuchupa mipaka na bila kuvunja kanuni za nchi yetu. Hivyo kwa haya machache niseme asanteni sana. Lakini pia la mwisho nimalizie, kutokana na haya yote ambayo tunayoyafanya, lipo jambo ambalo sisi tumeliasisi la kuhakikisha kwamba tunapata ardhi yetu kwa ajili ya kutengeneza kituo maalum kwa ajili ya kukomesha ukatili wa kijinsia kwa kupitia nadharia za
Kuna tuhuma ambazo zimesikika sikika kwenye vyombo vya habari kwamba kuna utekaji na mauaji. Hii katika nchi haipendezi. Kama yapo, basi serikali ichukue jukumu la kuweza kuyasimamia ili tuweze kuwa na amani inayodumu duniani na ndani ya mioyo yetu. Kutoa haki sawa kwa wagombea inapotokea kwamba wanagombea sehemu mbalimbali, kwamba kila chama kina haki, kipewe haki ya kugombea na kupewa haki sawa, ili tuweze kuliongoza taifa hili kwa pamoja. Vyama vyote vina haki ya kuongoza nchi hii na kupata mgawanyo inayotokana na mazao ya nchi hii. Viongozi wa dini kama hivi kiongozi wetu wa kanisa halisi, nafikiri katika mkoa huu hii amani iliyoko hapa, kila anaposema basi nilikuwa nisikia mimi nasisimka, kwa sababu ndiyo haki ambayo inatakiwa kwamba anaposema kila mmoja apokee kwa moyo wake uliotokana na upendo, na hiyo yote ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe ametuweka pamoja. Kwa hiyo kiongozi wetu asikilizwe, wasikilizwe viongozi wa dini, na hii haiwezi kufana bila kuwa kiongozi wetu wa taifa amesimamia kwamba kiongozi wa dini anapotoa hoja basi asikilizwe. Hapo amani itakuwepo ya kudumu. Kuna watoto wadogo na watu mbalimbali ambao wananyanyaswa kijinsia na kunyimwa haki. Hili nalo naomba waheshimiwa viongozi wa juu waliangalia kwa makini ili tuweze kuwa na amani katika nchi yetu.
Tuko hapa hija moja halisi, na hii hija moja halisi ni hija ya uhai, ni hija ambayo imetukutanisha wote walioumbwa, sio tu waliovaa vazi jeupe. Hapana, wote ambao walioumbwa wamekusanyishwa, tumekusanyika hapa kwenye hija moja halisi, na hija hii imekusanya uhalisia wote, ama tuseme uumbaji wote, sio tu walio wa Kigoma. Ndio maana kuna Kenya, kuna Amerika wamekuja, na kuna mataifa yaliyozunguka yaliyo nje ya taifa la Tanzania wamefika hapa, kwa sababu tunajua ya kwamba muumba ni mmoja na tunastahili kumwabudu yeye Tunastahili kumuishia yeye, tunastahili kumtegemea yeye, tunastahili kila jambo tumhusishe yeye.
Tumepata ufahamu kutoka kwa muumba wetu kupitia sauti yake kwamba ukisoma Matendo ya Mitume 8 ndio chimbuko la hija lilipo. Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, inavyoonekana jamii yoyote ambayo iko mahali pale, mahali ambapo ule ufahamu unaowasaidia wale jamii, labda umewaponya, umewainua, umewafanya waache mabaya watende mema, umewafanya washindie nguvu mbalimbali kinyume na wao. Sasa pale mahali ule ufahamu ulipotokea, ni kanuni ya muumba wetu hao watu waende hapo wakamshukuru muumba, wakafanye ibada ya shukrani. Hiyo ndio chimbuko la hija tunaloliona.